It's a public company, lakini mpango ulioko kuanzia wiki ijayo, kuna watu binafsi watakuja kuangalia hii mashine, waangalie mali iliyo hapa na waweze kufanya kitu inaitwa privatization, yaani itoke kuwa a public company ikuwe a private company. Sijui kama mnanielewa jamani. Mimi ni wakili, ndugu yangu Weta ni wakili. Nataka aeleze watu wa Bungoma ukweli. He should stop the semantics and tell our people the truth ya kwamba Nzoia, once it's privatized, itakuwa mali ya mtu binafsi, sio mali ya watu wa Bungoma. Hiyo ndio ilitendeka kule Pan Paper. Sasa ukipita Pan Paper, huwezi sema hii Pan Paper ni yetu watu wa Bungoma, watu wa Western. Ni mtu, mali ya mtu binafsi. Sasa anaitwa Rai. Hiyo ni mashine ya huyo muhindi, sio mali ya umma tena, sio mali ya watu wa Bungoma. Sijui kama mnanielewa. Hayo ndio mambo yanayokuja, na kama hayo yatatendeka, lazima muhusishwe. Ninyi ndio wenye Nzoia, babu zetu walipeana hiyo ardhi, wengi walikuja huko Trans Nzoia, ukienda Chalicha, ukienda wapi, family ya Mayuzi, family chinga ilibo ya Nzoia ndio wale raisi nana. Kwa hivyo ninyi hamwezi nyamaza tu ama mweke kando na mambo ya kampuni yenu iwe mambo ya watu wachache na kampuni iwe ya watu binafsi. Hilo ndio jambo leo tuko hapa kufanya civic education, yaani kuwahamasisha watu wa Nzoia, watu wa Bungoma County, mjue ukweli na mjue ya kwamba tutasimama nanyi kule kwenye mahakama. Tayari tulikuwa tumewasilisha kesi kule kusimamisha mambo ya privatization. Wamesema wanataka kuuza KICC kule Nairobi, wanataka kuuza Kenya Seed, kampuni ya mbegu hapa, wanataka kuuza Nzoia, Muhoroni, Miwani, zoni yote. Lakini sisi tumewaambia mahakamani, you cannot sell public assets, strategic public assets, without parliamentary oversight. Na tuko tuna challenge ile sheria imepitishwa juzi na hii bunge ambayo inaruhusu watu wa executive wafanye haya maneno bila kuwahusisha ninyi ama wawakilishi wenu ambao ni wabunge wenu. So hiyo tuko tayari tuna challenge kotini. Jana tumefaulu kusimamisha Zakayo na ushuru wake. Ameweka housing levy. Hajakuja kuwauliza ninyi hapa, amewauliza kweli? Ewa hababukemba. Olina anakayo hoyo hebunya. Sakaleko. Ewe shida yo. Aliyo shimanya kukilewa mwene kweli. Mtu anasema ati anakulazimisha kujengee wewe nyumba. That might not be a priority. Wewe sasa hivi labda mtoto bado ako kwa nyumba. Hiyo ndio jambo linakukera wewe. Hata kuweka chakula kwa meza ni shida. School fees ni shida, matibabu ni shida. Mtu hawezi toka tu huko Nairobi kusema sasa priority yako hapa Bukembe lazima nikujengee nyumba ama niweze kukutoza wewe ushuru. So jana tumefaulu kotini kusimamisha Zakayo na ushuru wake wa kimabavu, na hiyo tumefaulu. Sasa kutoka wiki hii, ukiwa hapa wewe ni mwalimu, wewe ni nani, mtu asishike mshahara wako tena. Na pia tumesema ile pesa bwana Zakayo amenyang'anya wa Kenya kinyume ya katiba na sheria, aweze kuwarudishia mara moja. Elimu kukila. Mwisho tumesema sisi tuko tunajiandaa kama wana DAP, tunataka mtupe nafasi tuunde serikali ya kaunti hii ya Bungoma come 2027, na tuko na mwenzetu mtetezi shupavu. Mimi kabla sijakutana na Zakaria na kuulilanga za musulwe katetea wananchi kapanga nga bandu bakubona ni bakomuta sababu lilanga akumana kwa kabofu nakendela bukeni mwenye mwawulira babende kabuwole kwa tiloko. Huyu ndio kijana tumesema tunataka tutembee na yeye.
Na tutawaomba mumshike na muweze kuingia kwa chama cha DAP, muwe wanachama ndio mtupe nguvu. Kando na kuunda serikali ya Bungoma County, mimi nataka niwaambie 2027 tuko tunajiandaa, Zakayo aende nyumbani na tuweze kuchukua hiyo serikali. Muli tayari vandu Bukembe?
Khurusyayo.
Tamaumie ne Zakayo na mwana muli bulayi vandu ano khamulye bulayi khamuumie ne Zakayo mala okundi khabola endelele khuumia khumyaka ekindi 9 bali Ruto aendelea khumuumisa mpaka 2032 khumufwila.
Tawe. Tawe, khulya bubi.
Sisi tumesema kama hawa wanaogopa Zakayo, mimi Eugene Wamalwa niko tayari kuonana naye mundu khu mundu 2027. Yala bandu bebu kale khukende mwesi namwakende ne Wamalwa mwikomba khutabule lukendo luno. Mimi niko tayari, naomba munipe ndugu yetu Zakaria tutembee naye, ninyi mwingie kwa chama, tujenge chama chetu. This is the only party in Western ambayo inaenda kupigania urais. Vyama vingine vyote vimemezwa na UDA, wanakaa nyuma ya Ruto mpaka 2030.